Kilo ya sukari tulikuwa tunanunua 2700, yani imepanda kidogo 2800, lakini sasa hivi sukari mpaka 4500, 5000 sehemu nyingine unapata kwa bei hiyo. Hali ya sukari kwa kweli mtaani kwetu ni ngumu mno, sababu sukari sasa hivi yani kila mfanyabiashara anabuni bei anayotaka yeye. Kwa hiyo ina maana hali ni ngumu mno, kiasi cha kwamba hata vijana sasa hivi watoto asubuhi wanatafakari kwamba leo chai itanyweka au hainyweki.
Hali ya upatikanaji wa sukari sio nzuri, ni mbaya. Mtaani kwetu kama utafanikiwa kuikuta hiyo sukari hapo inapouzwa kati ya shilingi 4,000 4,500 kwa kilo, na sio maduka mengi ambayo unaweza ukapata sukari.
Mtaani kwangu sukari imekuwa ni ya shida. Sio shida tu, pia hata ukiipata hiyo sukari bei yake ni ghali, 4,000 kwa 4,500. Mbadala wa sukari hamna. Kama kwa upande wa watoto inatakiwa anywe uji kwa kutumia sukari, anywe chai kwa kutumia sukari. Sasa mtoto anakosa hata kunywa chai.
Tatizo hasa lililotokea ni hali ya hewa ambayo tumeipata katika kipindi hiki cha miezi mitatu minne iliyopita, kwamba tumepata mvua za El Nino ambazo zilikuwa juu ya wastani, pamoja na kwamba zimeathiri miundombinu ya mabarabara, zimefanya uharibifu kwenye nyumba za watu na uharibifu wa mali, lakini vile vile zimeleta madhara makubwa kwenye mashamba, yakiwemo mashamba ya miwa ya kuzalisha sukari. Kwa hiyo mashamba yale baada ya kuwa yameathirika na maji mengi, yalikuwa hayawezi kuruhusu watu kwenda mashambani na kuvuna miwa, na huwezi kuingiza mashine za kwenda kukata na kupakia miwa kwenye magari hayawezi kwenda shambani. Kwa ile yote imeathiri mfumo mzima wa uzalishaji wa sukari. Lakini kama unavyofahamu, miwa vile vile ikipata maji mengi huwa inapunguza kiasi cha sukari ambayo ipo kwenye mua. Kwa hiyo unapokwenda kuchakata ule mua hutapata kiwango cha kutosha sukari. Kwa hiyo ukiangalia haya yote kwa ujumla, kimsingi mvua hizi zilizonyesha juu ya wastani zimesababisha au zimeathiri ule mfumo wa uzalishaji wa sukari. Mwisho wa mwezi huu tutakuwa tuna sukari ya kutosha. Hivi ninavyoongea kuna tani za kutosha zinashuka bandarini pale.